Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mwanamke ana kabati lina nguo zimejaza kwake, kwenye ile wardrobe baba ana kadroka moja tu ndo amepachika mashati yake manne na suti moja, viatu amebananisha hapo hapo na suruali zake za kadeti nyingine mbili na shati moja na t-shirt ziko mbili na zenyewe mama nazo anavaaga, na singlet ziko tatu na socks ni za kutafuta. Halafu upande mwingine wenye roho moja, mbili, tatu, nne, wote una nguo za mama, hapa za vitenge, hapa suti, hapa madera, hapa sijui vijola, hapa sijui za kushonesha, hapa za mtumba. Halafu chumbani kwa watoto kuna kakabati kamoja tu, juu zinakaa nguo za dada, katikati za mtoto wa kiume, chini zinakaa za mtoto wa kike, alafu chini kabisa wanaweka socks na viatu na nguo za shule. Kuna changamoto ya afya ya akili. Najua mmeshakasirika, lakini haitasaidia kitu chochote, kwa sababu kunipiga hamwezi, kunifukuza hamwezi, na zaidi ya yote mtaniita tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo nguo ni za muhimu, ziwepo nyingi, tubalansie basi na hawa wengine wasikae bila nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupendeza ni muhimu bwana, sio kila mwaka unavaa kitenge hicho. Mfano mwakani.